Karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote pale ulipo, tunatumaini mzima. Bado tuko mkoani Njombe, tunapiga stori na wadau mbalimbali, lakini leo niko na Mama Nyeupe ambapo tupo kitaani tunapiga naye stori. Kwanza na kuheshimu sana dadangu, shikamoo, heri ya mfungo.
Marhaba, nashukuru sana. Namshukuru Mungu, alhamdulillah, mfungo ndo huo unaendelea kwenda.
Okay. Kwa wale ambao hawakufahamu unaitwa nani?
Okay. Kwa majina halisi niliyopewa na wazazi wangu, mimi naitwa Pili Nyenje Walupale.
Okay.
Pili Nyenje Walupale almaarufu Mama Nyeupe.
Mama Nyeupe.
Yes.
Mama, jina lilikujaje Mama Nyeupe? Hapo siku zote nilikuwa natamani siku nikionana na wewe nikuulize cha kwanza, kwa nini Mama Nyeupe?
Halo. Mama Nyeupe ni jina ambalo nilipewa na wadau wangu, wapenzi wangu, wanaonipenda, kwa sababu katika kuhangaika na maisha tumepita sehemu mbalimbali.
Okay.
Unapozungumza Mama Nyeupe, Mama Nyeupe ni mama wa familia, Mama Nyeupe ni mtangazaji, lakini pia Mama Nyeupe ni balozi wa makampuni mbalimbali kama Shananga Group, Kitulo Natural Mineral Water, Shell Miss Line ya Njombe. Mama Nyeupe huyo huyo. Lakini pia Mama Nyeupe ni mjasiriamali kama unavyoniona hapa, nipo sehemu yangu ya ujasiriamali.
Okay. Kwa hiyo Mama Nyeupe ni mjasiriamali kiufupi.
Yes, ni mjasiriamali mdogo.
Okay.
Ehe. Lakini pia Mama Nyeupe ni MC wa shughuli mbalimbali.
Ni MC.
Kama una shughuli yako yoyote ile inayohitaji MC, mwongozaji wa tukio, Mama Nyeupe pia ni MC.
Okay. Tunazingatia vizuri miondoko.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo wakati nafanya kipindi cha redio, nimepita redio mbalimbali, lakini wakati nafanya kipindi cha redio mwaka 2010, redio moja iko katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea, manispaa ya Songea sasa hivi. Kwa kipindi kile ilikuwa wilaya ya Songea mjini, lakini sasa hivi ni manispaa ya Songea.
Okay.
Kuna redio inaitwa Jogoo FM. Jogoo FM wakati natangaza pale, namshukuru sana mkurugenzi, meneja wangu Mr. Sengo, ndiye alitengeneza jina la Mama Nyeupe kupitia wadau.
Okay. Kupitia wadau.
Nikiwa natangaza kipindi, zile hamsha hamsha zangu na burudani zangu, watu wakasema Mama Nyeupe, Mama Nyeupe, Mama Nyeupe, Mama Nyeupe, na vile alivyo mweupe jina linaendana naye kabisa. Kwa hiyo jina la Mama Nyeupe mimi nilipewa na wasikilizaji, nilipewa na wadau, nilipewa na meneja wangu Francis Sengo ambaye sasa hivi yuko Selous.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo wamenisaidia sana kunipush, na ndio jina ambalo nalitumia mpaka sasa hivi, jina ambalo linanifanya nile, jina ambalo linanifanya niishi mjini, jina ambalo natamba nalo.
Ni brand kubwa.
Yani hata ukiwauliza makondakta wa daladala na kituo cha daladala kule Nundu ninakoishi, ukiwaambia tunishie kwa Mama Nyeupe, umeshushwa na unafika kabisa sehemu salama. Na mtaa pia.
Okay. Na mtaa pia Mama Nyeupe.
Kwa hiyo Mama Nyeupe niko vizuri.
Umetisha sana.
Okay.
Watu wengi wanakufahamu Mama Nyeupe, lakini wengi hawajui safari yako ya kuingia kwenye sanaa tulianzaje?
Okay. Safari yangu ya sanaa pia nilianzia katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea kwa wakati ule, kama nilivyosema mwanzo, sasa hivi ni manispaa ya Songea. Nilianzia pale na aliyefumbua kipaji changu Ras Robert.
Ras Robert.
Ras Robert, namheshimu sana huyu msanii. Ras Robert ni mwalimu mzuri sana, lakini pia Ras Robert ni msanii mzuri sana.
Okay.
Sema tu tunashindwa kumtumia.
Kumtumia. Na sasa hivi amerudi Njombe, amesema amerudi sasa kugeuza sanaa.
Yes. Okay. Ataweza kwa sababu Songea aliibua vipaji vingi sana na tumefanya kazi nyingi sana.
Okay.
Kama Songea nakumbuka tumewahi kufanya kazi ya Liganga ambayo tulifanya na marehemu Sajuki, tulifanya na Wastara Jumaa, lakini pia tulifanya na Abduli Muhema. Sana tulifanya na wasanii wengi wakubwa, lakini pia licha ya kwamba tulifanya Songea, tukafanya pia tamthilia nyingine Mbinga, haitoshelezi, tulifanya tamthilia nyingine kutoka Dar es Salaam mpaka tunafika, kutoka Songea mpaka tunafika Dar es Salaam, njia nzima.
Songea, Dar es Salaam.
Ile tamthilia inaitwa 077.
Okay.
077 pia tulicheza na Sajuki marehemu Juma Kilowoko, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tulicheza naye na mke wake kwa wakati ule alikuwa Wastara Juma, naye tulicheza naye, lakini pia na wao pia walishiriki kwa namna moja au nyingine. Ni moja kati ya tamthilia ambayo tulienjoy, naweza nikasema, katika ufanyaji wa ile kazi.
Okay. Na changamoto gani ambazo mlikutana nazo kipindi mnatengeneza hizi filamu?
Okay, changamoto zilikuwa nyingi wakati tunafanya hizi tamthilia. Changamoto zilikuwa nyingi kwa sababu kwanza kabisa tulikuwa na kipato cha chini. Ras Robert kipindi kile ndo alikuwa anachipuka chipuka, naweza nikasema. Kwa hiyo kikubwa zaidi alikuwa anategemea sana watu waweze kumpush ili tuweze kufanikisha jambo letu. Lakini kuhusu kuwalipa wasanii wakubwa ambao walikuwa wanakuja katika mkoa wetu kuja kuzifanya zile tamthilia, alikuwa anaweza kuwamudu, naweza nikasema, Alikuwa anaweza kuamudu kwa kuwatumia kile ambacho wamekubaliana naye.
Okay.
Lakini changamoto kubwa ambayo nilikuwa naiona pale unapoenda kwa mtu, unaona kabisa hili bonge la location, mnapanga kabisa, tunakuja kukuomba utusaidie hii location, tuna wageni wetu, tunakuja kufanya kazi. Mwingine unakuta anakubalia, mwingine anakuambia njoo kesho, mwingine anakuambia mume wangu saizi hayupo, nashindwa kutoa majibu. Yuko sahihi, lakini ukienda pia ukimkuta mume wake kunakuwa na reason nyingine tena. Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi, changamoto zilikuwa hivyo. Kingine, tukiwa location, mpishi alikuwa anachelewa kutupikia chakula.
Alikuwa hazingatii.
Yes, tukiwa kambini alikuwa hazingatii. Mwalimu anapambana kutufundisha. Sasa kuna muda unafika njaa zinauma, yaani hata kumsikiliza mwalimu huwezi. Mnatakiwa mkapate lunch, lakini unafika kule unakuta bado mpishi hajatuandalia chakula kwa wakati, bado tunahangaika, njaa zinauma. Hiyo nayo kwangu ni changamoto, kwa sababu ni msosi ndo kila kitu.
Ndo kila kitu.
Yes.
Okay. Wakati tunafanya filamu kipindi hicho, tunaambiwa wahenga wanasema kwamba mlitikisa kweli hasa kwenye mkoa wa Njombe.
Exactly.
Kwa nini mlitikisa? Wasanii wa sasa hivi wanashindwa kufikia ile target ambayo nyinyi mlifanya.
Njombe pia tumefanya filamu. Kuna filamu moja tulifanya na Tin White.
Filamu moja.
Filamu moja tulifanya Njombe kwa dada mmoja anaitwa mwalimu wa shule ya msingi yuko hapa Njombe anaitwa Mage. Ni mdogo wake na Ras Robert. Tulifanyia pale, walikuja wasanii wakubwa kama Lingo, alikuja Tin White na wengine wengi, saizi nimeisahau. Tunawashukuru sana wale walitupokea vizuri na kazi yetu ilienda vizuri. Kuna kazi nyingine pia tulifanya kwa baba yetu pale Mzee Mbarache, mzee wa HM hapo. Mzee Mbarache tunamshukuru sana kwa wakati huo. Tulikuwa na marehemu Grace Mapunda na Mzee Magari pia tulikuwa naye. Tamthilia ilikuwa nzuri na ilikuwa nzuri sana na iliangaliwa sana na ilituongezea pia umaarufu naweza nikasema, lakini pia ilituongezea kitu. Unapofanya kazi na Mzee Magari, unapofanya kazi na Grace Mapunda ambaye tayari ameshatoka. Kwa hiyo anakuwa na kupushi ambaye uko chini.
Okay.
Tunawashukuru sana. Utofauti ambao upo wakati sisi tunafanya filamu, wakati sisi tunaigiza na utofauti wa wasanii wa sasa, mimi nafikiri vijana wa sasa hivi wapunguze kuvimba, naweza nikasema kwa Kiswahili kizuri, kwa sababu unaweza kukuta msanii anatoka anafanya filamu moja, akishaonekana kwenye TV, akishaonekana kwenye cover, akishasikika mitaani, anajisahau sana, lewa zile sifa zile. Anajisahau kwamba yeye ni msanii, labda yuko chini bado ya mwalimu, inaweza ikawa mwalimu wake labda ni Ras Robert au mwalimu mwingine. Anajisahau kwa sababu tu ameonekana kwenye TV. Lakini asikumbuke ya kwamba mpaka ameonekana kwenye TV yule mwalimu ndo alikuwa amemfanya vile na ndo aliompendekeza mpaka yeye akaonekane kwenye kioo. Lakini wakishaonekana mara moja njiani, wakiitwa majina, wakiitwa wanajisahau, wanalewa sifa. Na ndio hiyo changamoto kubwa ambayo vijana wa sasa hivi wanayo.
Okay.
Naam.
Na ikitokea sasa hivi Mama Nyeupe, mtu anataka kukushirikisha kwenye filamu yake, wewe binafsi unatazama nini kabla ya kukubaliana bwana twende tukafanya kazi?
Kwanza naangalia mtu mwenyewe ambaye ameniambia status yake. Kwa sababu unaweza kwenda kufanya tamthilia nyingine, baada ya kukupandisha inakushusha, au badala ya kuwapandisha wale waliokuomba unaenda unawashusha. Cha kwanza unaangalia status ya mtu, cha pili makubaliano baina yangu na wao au na yeye ambaye ananihitaji. Cha tatu nitaangalia location ambayo tunatakiwa kwenda kufanyia hizo scene ambazo zinatakiwa zifanywe. Lakini pia nitaangalia na mimi pia maslahi, kwa sababu siwezi kuacha kama hivi umenikuta hapa niko na bangaiza mjasiriamali mimi. Nikaacha ofisi yangu nikaenda sehemu ambayo haitanipa chochote. Na nimeshakwambia mimi nina familia ambayo inanitegemea. Kwa hiyo yote nitayaangalia.
Utayaangalia.
Yes.
Okay. Kitu gani ambacho hukipendi kutoka kwa wasanii hasa wa mkoa wetu wa Njombe?
Wasanii, kitu cha kwanza ambacho sikipendi, la kwanza majungu.
Unakutana nazo sana hizo?
Nilikuwa nakutana nazo kwa kipindi hicho, sasa hivi niko nyuma kidogo. Nimerudi nyuma kidogo kutokana na majukumu kuwa mengi.
Okay.
Ehe. Cha kwanza majungu wasanii ambayo tuko nao. Lakini jambo la pili, uvivu wa wasanii kutokwenda mazoezini. Wasanii wanakuwa wavivu sana sana, ndo kama hivyo nilivyokuambia, akishaonekana kwenye kioo mara moja mara mbili, anakuwa mvivu kuonekana tena wapi? Kuonekana kwenye anakuwa mvivu tena kwenda mazoezini, maneno maneno yanakuwa mengi. Pindi mmoja akishaambiwa huyu anafanya vizuri, ukishamsifia tu anajisahau. Hicho kitu pia huwa sikipendi. Unaweza kukuta mtu anafundishwa na mwalimu, anafundishwa, anakaa katika mstari, unamwona kabisa anafanya vizuri, ukishamsifia tu kosa. Huenda ndo kuna kitu anataka afanye, watu wameshafika, mnaingia location, analeta visingizio, anajua yani bila yeye Bado. Sasa tuache hiki kitu cha kusema bila mimi watu hawatoboi, bila mimi hawawezi kufanya. Hicho kitu mimi kinanikera sana.
Unakichukia sana.
Nakichukia sana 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 kwa baadhi ya wasanii.
Okay.
Lakini kitu kingine, wasanii mimi nawaomba tu wapendane, washirikiane, washirikishane, kwa sababu unaweza kukuta kwa wasanii wengi waliopo katika mkoa wetu wa Njombe vipato vyetu bado viko chini.
Chini.
Wanahitaji kwenda kuomba labda wafadhili, watafute wadau wawapushi. Inapotokea basi mnataka mfanye kazi, mnaenda kwa wadau kwenda kuomba mwapushi, kusiwe na kona kona tena. Mnakaa mnapanga kabisa, hapa leo tumtafute mzee labda huyo Mbalache nikwambia, au tumtafute mmiliki wa Shelmis. Kabla wewe hujaenda uliotumwa kwenda, tayari mmoja huko kashatoka. Yaani tunazungukana wenyewe kwa wenyewe kiasi kwamba yani ni ngumu, hatari sana.
Ni hatari.
Hiyo ni shida.
Tumeangazia upande wa sanaa, tuhame tuingie kwenye upande wa nini kilikusukuma kutimkia kwenye UMC.
Okay. UMC nimeuanza toka muda mrefu. Na kitu ambacho kilinifanya niende kwenye UMC mwanzo kabisa, wakati natangaza redio moja iko huko Dar es Salaam, nilikuwa natangaza sana kipindi cha taarabu. Mi taarabu nimetangaza sana. Wakati natangaza, kuna shoga yangu mmoja sasa alikuwa na shughuli. Historia ni ndefu wallahi tena. Akaniambia mimi shughuli yangu sitaki MC mwingine, nakutaka wewe hapo. Kwa hiyo ile ilikuwa never miss. Nitake nisitake lazima nitaifanya. Nilivyoifanya ile kazi ilienda vizuri sana. Kwa hiyo na mimi pia nikalewa, kila mtu umeweza, umeweza, umefanya vizuri, umefanya vizuri. Toka hapo nikaanza kufanya kazi za UMC na mpaka sasa hivi Namshukuru sana Mungu.
Unaendelea nayo. Okay. Kuna watu ambao wanatamani kuingia kuwa MC, bado wako kwenye mfumo wa sanaa.
Yes.
Unawashauri nini?
Mimi nawashauri waingie kwenye UMC.
Wazingatie vitu gani?
Ma MC tunahitaji wawe wengi, kwa sababu hapa Njombe tukiangalia tu kwa haraka haraka unaweza kukuta tuko ma MC 50 labda na 7, lakini wanaosikika unaweza kukuta tuko wachache, umenielewa sijui. Lakini tunaona kwenye mikoa mingine, mkoa kama wa Iringa, ma MC wapo karibu 200, Mbeya ma MC karibu 200 na kitu, Dar es Salaam ma MC elfu ngapi sijui.
Iringa, Mbeya.
Kwa hiyo wasikate tamaa. Mimi nawaambia kwenye MC waje, lakini wanavyokuja kwenye UMC kitu cha kuzingatia, unaangalia kwanza kabla hujaenda kwenye hiyo shughuli, unatakiwa ujue umeitwa UMC ukafanye kitu gani. Kama unakwenda kwenye msiba, basi uende kama unakwenda msibani. Huwezi kwenda msibani umevaa nguo ya ajabu ajabu tena ambayo inaonyesha kama umekwenda, kwa sababu kuna nguo ya msibani, kuna nguo ya kuvaa kwenye sherehe. Kuna vitu viwili tofauti. Lakini pia unapokwenda kwenye UMC, angalia watu unaokwenda pale unapokwenda kuhosti, una hosti uko na watu wa aina gani? Sijui unanielewa?
Nakupata.
Huwezi kwenda kwenye mkutano, wewe ndio MC unaenda kuendesha mkutano, au wewe ni MC unakwenda kuendesha msiba ukaenda kuongeza pale manjonjo, unaweza kujikuta unatoka kwenye reli. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa ujitambue wewe mwenyewe, lakini pia angalia maneno unayoyatoa kwa wakati ule. Maneno unayoyatoa kwenye kichwa chako unatakiwa uangalie niko na kina nani, watu wa aina gani na nini ambacho nakwenda kukifanya. Hivyo ni vitu vya kuzingatia. Lakini pia Njombe tuna chama chetu cha washereheshaji. Kuna chama umoja wa washereheshaji mkoa wa Njombe upo, na mwenyekiti wetu yupo, viongozi pia wapo wote. Kwa hiyo ni vizuri kama anataka kuanza UMC akaja pia kwenye uongozi akakutana na viongozi wakamsaidia na yeye wakamwelekeza na jinsi ya kujiunga na hicho chama cha washereheshaji. Hicho ni chama cha washereheshaji, ma MCs, wapambaji, wapishi wa keki, waoka keki na ma DJ tuko nao mule. Yes.
Okay. Tumeona siku mbili tatu zilizopita Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka aligusia neno kwamba kuna watu ambao huwa wanaenda kwenye sherehe alafu wanacheza kupita kiasi, alafu kuna watu wanawarekodi.
Yes, Anthony Mtaka
Lile ni jukumu la nani?
Kwanza kumrekodi mtu bila ridhaa yake ni kosa tayari. Yaani kwa hali ya kawaida na nchi na sheria za nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini si yuko pale kwenye tukio na pale mmealika wapiga picha wapo?
Wapiga picha wapo na yeye na yani kwanza tunatakiwa tuangalie hicho kitu kipo sana na tunatakiwa tuangalie sana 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 ma MC ambao wanawarekodi. Mwingine anaweza kawa amelewa, unashangaa kabisa huyu mtu sio kawaida yake, lakini MC ili kuvuta viewers kwenye peji yangu, umenielewa sijui, ili kuwavuta watu kwenye peji yangu, ili kuwavuta watu yani waonekane siku ile labda nilisherehesha sana, anachukua matukio yale ambayo si mazuri, naweza nikasema. Unaweza kukuta baba yuko hapo amekunywa zake mbili tatu, anacheza kupita kiasi. Sidhani kama watoto wake watakapoona baadaye watafurahia, au sidhani kama mzazi nani mke wake atakapoona au mume wake Kwa baadaye akiona atafurahia kile kitu. Kwa hiyo hata wewe MC kwanza unatakiwa uonje nafsi. Yaani useme, je, kama ningekuwa mimi ndo nimefanya hivi, alafu mpiga picha huyu kanichukua, alafu hii video nikaiposti mtandaoni. Lazima tuwe tunaonja nafsi. Kuna kitu kinaitwa onja nafsi. Kabla hujamtendea mwenzio, kabla hujakisemea cha mwenzio, angalia kwanza, je, kama ndo ungekuwa wewe ungejisikiaje? Kile kitu sio kizuri.
Sio kizuri.
Yes, sio kizuri na hakipendezi. Tutafute vitu ambavyo vitaweza kuwashawishi watu, tuongeze ubunifu kwenye kazi zetu ili watu wapende, waposti, lakini sio kuposti vitu kama hivyo, havipendezi.
Ujumbe wako kwa jamii?
Ujumbe wangu kwa jamii, mimi nawaambia tufanye kazi. Sasa hivi kuna kawimbo kanaimbo hapa, kawimbo mimi naita kawimbo ka taifa, kanaimbwa imbwa, hali ngumu, maisha magumu, sijui nini. Kikubwa tufanye kazi. Punguze kuongeleana vibaya. Kuna watu na tabia ya kuongeleana vibaya. Ukiona tu mwenzako kafanya hivi, apiga hatua kidogo, tunabadilisha maneno. Tupunguze kuongeleana vibaya. Kikubwa tufanye kazi, kingine tupendane, lingine tuendelee kusikilizana kama hivi. Yani utakapoona tu imepostiwa labda Mama Nyeupe anaongea, mtu nimsikilize wa nini? Tuachane na vitu kama hivyo, tubadilike, tuhamie upande.
Tutoe ubinafsi.
Tutoe ubinafsi.
Okay.
Okay.
Mwanzoni umesema ni mjasiriamali. Wapo ambao wanatamani kusikia tu neno mjasiriamali, wanatamani waje wakusapoti. Ni vitu gani ambavyo wewe unaviuza?
Okay. Mimi nauza sana kupitia mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii.
Ya kijamii.
Unaweza ukatupa elimu hapa kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii. Natumia sana kuposti mitandaoni humo.
Okay.
Natumia simu yangu kuposti vitu, na posti sana status kwenye namba zangu za simu, wanaona, wanaangalia mpaka wanachoka wengine. Lakini nawashukuru, hawachoki kunifuatilia, hawachoki kuniangalia, na ndio wanaonipa riziki. Hapa nimekaa kama kijiweni hivi. Kama kijiweni. Lakini kila siku tunafungua mzigo hapa, watu wanachagua, wana point, tunaagiza, mzigo unakuja, na ukiagiza leo, kesho njoo uchukue nguo yako. Kwa sababu sasa hivi tumerahisishiwa usafiri, mabasi yanatembea usiku na mchana. Kwa hiyo hiyo pia imetupa urahisi sisi ambao tunajiokoteza okoteza. Lakini pia natumia sana Instagram, wakienda huko watanikuta, japo akaunti yangu ilidukuliwa. Sasa hizi naanza tena upya. Kwa hiyo nawaomba pia wadau, wasikilizaji ambao wanatazama hii clip waniangalie sana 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 na wakanifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram kwa ajili ya kuweza kunisaidia kunipushi. Kwa sababu ya kwanza ambayo nilikuwa inafanya vizuri zaidi walidukua, sasa hivi ndo naanza. Kwa hiyo waende sana Instagram na ninaposti sana na nitajitahidi sana kuposti. Inaitwa MC Mama Nyeupe, MC_Mama Nyeupe.
Okay.
Ukiandika tu pale MC Mama Nyeupe utakuja, zinakuja kama mbili tatu, ile ambayo nimevaa nguo nyeupe, basi ndo hiyo hiyo. Naomba mnifollow, mnifollow, mnifollow. Lakini pia niko TikTok kwa jina hilo hilo la MC Mama Nyeupe. Lakini yote kwa yote napatikana hapa nilipo, barabara ya CCM hii, kama unatoka barabara kuu ya Makambako Njombe, hii barabara ya CCM ndiko napatikana hapa kwenye kona, na kaofisi kangu ndio haka.
Okay. Na kwa namba za simu wale ambao wanahitaji sasa kukupa nafasi kwenye UMC?
Nambari yangu ya simu kwa kazi yoyote ile, sio UMC tu, kazi yoyote ile.
Kazi yoyote. Kikubwa iwe halali.
Yaani kikubwa iwe halali na pesa yangu nipewe, kwa sababu mimi kwenye hela bwana ndo mtata sana. Mimi bwana tukielewana kitu tumalizane. Kama tumalizani jambo linaweza likabadilika likawa lingine kabisa. Unaweza ukanicheki kupitia nambari yangu ya simu hiyo, hata WhatsApp pia. Ukiniambia tu Mama Nyeupe ni save, niwe naangalia vitu vyako, niwe nanunua vitu vyako, mimi na save namba yako bila hiana aina yoyote. Unaweza ukanichukua namba yangu ya 0754 85 65 34. Nairudia tena 0754 85 65 34.
Okay.
Yes.
Mimi swali langu la mwisho kupitia Mama Nyeupe Natarajia labda mavazi yako unaweza ukawa unapenda kuvaa rangi ipi?
Collection.
Au tunatembea na brand kwa sababu ya jina jinsi lilivyo?
Hapana, mimi rangi zote navaa.
Okay.
Napenda kuvaa rangi zote na umenikuta hivi kwa sababu sasa hivi tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi navaa nguo za aina zote.
Zote. Okay.
Nguo za aina zote navaa.
Ila nyeupe special.
Nyeupe special, nyeupe na nyekundu. Sababu mimi ni mwana Simba, yani Simba kindakindaki.
Ni mwana Simba.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo nguo zangu ni nyeupe, nguo zangu ni nyekundu, lakini pia nguo aina yoyote. Naposema aina yoyote nguo, ni kitenge navaa, suruali navaa, sketi navaa, yani nguo aina yoyote naivaa, magauni pia navaa, kijora navaa. Kwa hiyo kwenye nguo sina uchaguzi wa aina yoyote.
Haya, mimi nikushukuru sana, asante kwa kutupa nafasi kama Asili Yetu TV kupiga stori chache na wewe. Kuna vitu ambavyo tumejifunza. Karibu tena kwa wakati mwingine, ukiwa na jambo usisite kuwasiliana na sisi pia.
Asante, nawashukuru pia, nawashukuru sana. Karibuni sana Mama Nyeupe Collection, karibuni sana Shananga Group Limited, karibuni sana Kitulo Natural Mineral Water, karibuni sana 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 Shananga Group Limited.
Asante.
Fahari ya ujenzi.
Oh yes, Asili Yetu Rada Tour 2026 tunakufikia popote ulipo. Asili Yetu TV kupitia Rada Tour inalenga kutambua, kukuza na kuibua vipaji kutoka kila mkoa wa Tanzania. Tunawakaribisha wasanii wa muziki, waigizaji, wachekeshaji, wanamitindo na wenye vipaji vya kipekee. Hii ni nafasi ya kipekee kuonekana, kusikika na kusonga mbele. Ziara itapita kila mkoa na ratiba rasmi tunatangaza hivi karibuni, na vipaji vyote vitatangazwa kupitia Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada, tunakuona, tunakusikia, tunakuinua. Ulipo tupo. Tupigie kwa nambari za simu 0742 37 48 09. Kwenye mitandao yetu tunapatikana kama Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada Tour 2026, vipaji vya mikoa, Asili Yetu TV.